Showbiz.
Ni Jumatano ambapo lazima tuingie mtaani kwa ajili ya kupiga stori na wasanii, lakini pia watu maarufu ambao tunatamani kuyaona na kuyajua maisha yao, kuyafahamu kiundani. Hapa nilipo ni Magomeni Mwembe Chai, kuna sehemu inaitwa Chidia. Hapa tumekuja kwa Babu Kisauji, wengi tunamfahamu kama jina la Babu TikTok. Mimi naitwa Salai Classic, Ahmed Uwezo kama kawaida behind the camera. Tuko hapa kwa ajili ya kupiga naye story Babu wa TikTok na kuyafahamu mengi ambayo anamuhusu yeye akiwa nyumbani. Na mimi kuna vingi ambavyo ulivyokuwa unajiuliza, sasa time hii hapa ndo unaenda kuvipatia majibu. Kumbuka Showbiz ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili kupitia Zamaradi TV. Na hapa tayari niko mtaani kabisa. Story ni nyingi sana. Na hapa ndo nyumbani kwake ambapo anaishi. Geti ndo ili hapa. Na alisema kwamba leo anaenda kupiga kura kwenye serikali za mtaa. Sijui amerudi. Odi.
Je?
Babu.
Hayo.
Shikamoo.
Marhaba, mambo vipi?
Poa za siku.
Safi kwema?
Kwema kabisa.
Mbona umenivamia ghafla bwana?
Nikaamua tu leo nije. Miaka miwili toka nimekuona mpaka leo.
Karibu. Karibu, leo nitakukaribisha kipwani kikwetu Tanga.
Tanga mnakaribishaji tena?
Eh?
Tanga mnakaribishaji?
Wewe pita tu. Usiogope.
Au alkasusu.
Usiogope, usiogope.
Babu.
Hmm?
Vipi lakini?
Nilikuwa nakuona kwa tangu unakuja, nasema basi hapa.
Kumbe ulikuwa unaniona kwenye CCTV kamera.
Eh bwana.
Hatari hiyo.
Mambo vipi?
Mambo poa, sijui wewe.
Bwana sisi tuko njema.
Njema.
Yeah.
Bana, nimefurahi kukuona kwa mara nyingine tena. Uliniambia mara mwisho uko kunaitwaje Dodoma?
Ah, juzi juzi nilikuwa Katavi.
Katavi.
Yeah.
Kama Katavi unaambia uko Nairobi.
Misele ya likizo, si unajua sometimes kila linalokukuta lina heri nawe. Kwa hiyo kwa tunakula bata.
Kwa ukapata likizo.
Sema umenikuta tena hapa mtu wa Tanga mwenyewe kwa nataka kupiga kahawa zangu. Na wewe utapata kidogo.
Haina shida. What?
Tuendelee bwana. Hii interview umenifuata, umenivamia, lakini ifanye iwe kitofauti kidogo.
Eti
Tusifanye sisi kwa mazoea. Wewe endelea tu kumhoji babu unavyotaka.
Naelewa.
Umefuata nini?
Na mimi ndio nilichokitaka ndio hicho hicho. Leo nimekuja nataka unajua TikTok wamezoea tu kumuona babu mwenyewe anapiga kama ameamua kukaa kwenye kochi, ameamua na kitaulo chake, lakini kuna mwingine amjui babu sasa akiwa nyumbani bwana anapenda kufanya nini? Yaani akiachana na babu wa TikTok akiwa ni babu Kisauji akiwa nyumbani vitu anavyovifanya anafanya nini?
Naam, naam, naam. Kigeto geto tuendelea tu bwana. Sisi watu wa Tanga
Hakuna shida. Yaani mambo ndio unayataka hayo.
tunapenda manukato na nini.
Udi huo.
Ah.
Mashallah. Kwani babu unakana nani hapa?
Na mbwa wanne.
Mbwa wanne. Ha.
Unashangaa.
Ndio nimewasikia wakati naingia wamepiga papa papa. Mbwa wanne wale.
Karibu sana bwana.
Asante. Umewapa majina?
Wana majina yao.
Wa kwanza anaitwa nani?
Ah, achana nao bwana. Kuna Q, kuna R, sitoi majina marefu ya nini uje usahau.
Q R na nini nyingine?
Kuna Koku
Na ipi nyingine?
wanne anaitwa P.
P.
Ndio hivyo ya.
Okay.
Utataka na wewe unaendelea? Utataka?
Nataka mambo ya kitanga hayo. Na
Kameraman asijakaangusha kamera na yeye pia tumtengezee.
atutampa baadaye akimaliza.
Haya.
Okay.
Karibu sana bwana.
Sa, bibi babu umeweka CCTV kamera kwa sababu gani? Nje kwani kuna wezi?
Ah, ni usalama wa kimtaa. Unajua mimi si ndio babu yao wa mtaani hapa, wananipenda sana.
Okay.
Bwana. Wananipenda.
Kwa kumbe wakati toka anakuja unaniona tu.
Na kuona, wacha kukuona na kukusikia, nilikuwa nakusikia.
Kumbe ningejichanganya au mtu aje ajichanganye aone.
Sio kukuona tu mwanangu, na kukusikia nilikuwa nakusikia.
Kwa sababu ukiachana na mbwa, binadamu wa kawaida ambao unaishi nao humu ndani, mnaishi wangapi?
Yeah. Humu ndani naishi peke yangu.
Peke yako.
Yeah.
Mwaka wangapi sasa hivi?
Sijui wa 10 na karibu. Yeah.
Hauna mwenzako.
Mwenzangu wa vipi sasa?
Yaani babu bibi yetu.
Hiyo sera ya nchi gani? Kwani lazima awepo bibi bwana?
Si ndio tumezoea utamaduni wetu wenyewe wa Tanzania.
Msiishi kwa mazoea sasa. Maisha hayana formula.
Babu bwana. Sasa kuna vitu kama kufuliwa,
Mashine inayo washing machine uko iko uwani.
kupikiwa.
Kupika napika mwenyewe, mpishi mzuri, YouTube inafundisha.
Jiko lako liko wapi sasa unakopika?
Kuna uwani kuna jiko kubwa tu.
Ah, nitaenda nikaone.
Kinyamwezi fulani, unajua ukishatoka nje ya nchi kidogo unajifunza mambo. Maisha hayana formula, wewe endelea unavyoona wewe ni sawa.
Hivi umeishi nchi ngapi?
Ile kuishi kabisa.
Haujawahi kuishi. Ila umeenda.
Nimeishi Marekani. Lakini tangu mimi mdogo nilikuwa nasoma na nimesoma Nairobi mimi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kama miaka 3 hivi niko Nairobi nasoma.
Na Marekani umeishi miaka mingapi?
Hiyo hiyo kama 3.
Basi ndio maana umekuwa babu wa tofauti. Ujue babu wewe na babu wengine tuliwazoea tunaona kuna utofauti. Yaani babu wewe kama yani ukiangalia ni babu lakini mbona kama ni kijana? Umeona? Yaani ni babu lakini mbona kama ni kijana?
Yeah.
Hivi kwa nini?
Nimeletwa pengine kwa sababu wajua mimi nawapendelea zaidi vijana kuliko umri wangu. Kwa sababu mimi ni kama mfano, yani kwamba maisha usiyachukulie tu, ukitoka hapa uende hapa, ukitoka hapa urudi kwa Mola. Ya nini baba? Unaona? Kwa hiyo wewe tumika vizuri na ujana wako. Unaona? Ukija ukikutana na age kama hii, Mungu kakujalia kijiumri, utaishi vizuri sana.
Kwani sasa hivi babu una miaka mingapi?
60.
60 kamili?
Yeah.
Wow. Okay. Watoto unao wangapi?
7.
7.
Yeah.
Kwenye mke mmoja?
Hapana.
Wake wangapi?
Hata sikumbuki. Mke mmoja na watoto watatu.
Walobakia?
Mmoja mmoja.
Mke wa kwanza ndo ulimuoa. Wengine ndo haukuoa.
Wa kwanza kabisa sikuoa, accidentally zile za foolish age. Ndo my first born.
Okay.
Yeah.
Na wengine ndo ajali kazini.
Huwezi kusema ajali, maana ajali sasa kwani ulipata ajali? Si umepanga kabisa. Umemtongoza, umempa location, nauli, alafu bado wasema ajali.
Kwa hiyo watoto wako wote unawasiliana nao fresh.
Sana tu eti mimba ya bahati mbaya. Bahati mbaya? Baba.
Mtoto wa kwanza ana miaka mingapi?
42.
42.
Yes.
Lakini wewe mwenyewe ukionekana sasa hivi ndo kama una miaka hiyo 42 kama sio 35.
Yeah, kwa kweli yeah.
Siri ni nini? Mnafanya mazoezi, yani hutumiki ovyo ama ni nini yani?
Kutumika ovyo pia ni moja ya sababu. Wajua sisi kama wasanii tunaonekana wahuni, lakini kumbe ni opposite. Unaona? Sisi tunakinai haraka sana.
Okay.
Ule ucheshi wetu unatuponza, mtu anaona kila akisimama na demu ni demu wake. Sio kweli.
Okay.
Sometimes tuna maintain brand kuwa treat. Umeona eh? Wewe unajua ukila ugali kila siku sio utakinai.
Na kinai.
Sasa ndo kama sisi pia tukiwa stage tukiwaona wale kila siku tunaona vitu vya kawaida.
Okay.
Umeona eh?
Kwani babu wewe sanaa kabisa umeanza mwaka gani?
Lakini I say, yani sijui waizungumzia kwa upande gani sanaa, lakini mimi nilianza kucheza mpira wakati niko Nairobi shule. Sema mikwara niliowekewa na wanafunzi wenzangu kwa sababu nilikuwa nacheza sana, ndio ikanitoa kwenye mudi ya mpira, lakini kumbe kuna genes za music.
Okay.
Sababu mzee wangu alikuwa mwanamuziki pia.
Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo tangu shule mimi mwalimu akichelewa darasani mimi naanza benchi.
Unaanza kuimba?
Kila siku natolewa nje, kila siku. Yaani sumu ya mwalimu uchelewe kipindi.
Du. Ha.
Nishaanza. You pick the fine time to leave me loose. La tano hapo.
Du.
La tano mwaka gani? Kama sio 78 au 77 sasa.
Ai, hapo hata sijazaliwa. Hata sijui kama anakuja duniani hapo.
Mamako alishazaliwa?
Hapo bado. Hii. Na babu bado upo mpaka leo.
Yeah. Siri kubwa ni hiyo, yani usitumike ovyo. Acha kuchukia mtu, acha kujichukia mwenyewe, acha kujifananisha.
Okay.
Watakiwa uwe na usongo tu na mtu fulani, lakini sio wataka lazima uwe kama fulani.
Okay.
Kwa hiyo hizo ndio nafikiri ndio siri kubwa sana hizo. Unaona eh?
Hivi babu, hizo nywele ni umeweka rangi ama ndio weupe wake wa asili?
Aise, ni asili, nilikuwa nazisubiri kwa hamu sana.
Ziwe nyeupe.
Yeah, ni nywele za asili.
Sasa mbona hapa hapo weusi?
Hapa nimepaka super black na hapa ni fashion tu, nimeamua Hiyo hivyo.
Ah, okay.
Sisi hapa jamani nywele sisi.
Hadi hizi nyeupe.
Umeona?
Mm.
Sasa au ni basi.
Ah, hapana. Ah, babu. Babu unapiga cheni hilo. Unapiga cheni lako fulani hivi.
Mna vitu vidogo sana hivi.
Vitu vidogo vidogo.
Madude tu ya kawaida tu, hana issue yote.
Shilingi ngapi hiyo?
Hata nakumbuka sijui nilipewa zawadi na Sharo wa Insta.
Ah, Sharo wa Insta. Mwana ndio vitu vyake hivyo.
Yule mwanangu nikinunua yani uniform za wasanii hivi nini, babu chukua na hiki, chukua na hiki.
Okay.
Yeah.
Hafu ulikuwa na, nataka nijue kuhusiana na ile bendi yako. Nilikuwa naisikia mimi niko mdogo, sijui Bablumu huko.
Bablum. Yeah, ndio ile ile Bablum ndio mimi ndio Bablum.
Hivi ilianzaje ile bendi?
Nilianzia Tanga.
Mm.
Nilianza nilipomaliza form 4 nikafufua bendi ya mzee wangu ambayo ilikuwa imekufa, inaitwa The Young Novelty.
Mm. Mm.
Mzee hapo alikuwa ameshafariki.
Okay.
Lakini wazee wengine wakajitokeza, mimi sijui hii ni ya nani, ni ya nani, nilipoona tu wanakuja sielewi msege mnege zile.
Mm.
Nikaachana nao, nikaifufua bendi ya alikuwa akiimbia marehemu Shakila inaitwa The Black Star.
Okay.
Umeona eh? Kaenda kule tukaifufua, wazee tena wakajitokeza tena.
Mm.
Mimi wakati huo nafanya kazi za mzee wangu kwenye matipa tipa, malori ya mchanga yale, kokoto, mawe.
Yeah.
Sasa napatapata vijela kidogo na brother zangu wananisaidia, wanajua napenda muziki.
Mm.
Unaona? Sasa ikafikia mahali wale Black Star hawawezi kupiga muziki mpaka mimi nilikuwa nanunua vyombo kimoja kimoja naweka ndani.
Mm. Mm.
Na kipindi hicho hakuna maduka ya vyombo vya muziki.
Do.
Mpaka mabaharia watoke huko Ulaya na Amerika, jana kinanda unanunua. Kaja sijui na hiki na nini unanunua.
Okay.
Msondo Ngoma huko sijui wameletewa vyombo vipya.
Mm.
Brother yangu marehemu Dibu alikuwa goalkeeper wa Yanga zamani miaka ya nyuma.
Mm.
Ananunua vifaa vitatu ananitilia kwenye Raha Leo. Hivyo nikawa nina vyombo. Sasa Black Star hawawezi kupiga mpaka wakodishe vyombo vyangu.
Okay.
Sasa washikaji zangu wale wa karibu karibu ndo wakaanza, babu sasa kwa nini Kisauji usifungue bendi yako?
Mm.
Lakini mimi nilikuwa na huruma, nikasema hawa wazee hela tunazozipata hatujui zinaenda wapi. Maana miaka hiyo sisi tunapiga muziki kwa happy, sio kwa kazi.
Mm. Okay.
Yaani unapewa shilingi 30.
Mm.
Sio shilingi 300, shilingi 30 ukafue ili uje smart kwenye muziki.
30. He.
Sio kwamba unalipwa.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo tunaufanya kama hobby.
Okay.
Kwa hiyo ilifikia mahali sisi tukasema hii bana ngoja mimi nilikuwa mtukutu tangu zamani, nikamfuata Ben Master nikamwambia sikiza, mimi nataka niwauzie hivi vyombo hii bendi kiujanja.
Hapo ni Tanga.
Tanga Nataka niwauzie kiujanja. Vipi? Nikamweka chini.
Mm.
Nikamwambia mimi kwenye uchaguzi mteueni bwana fedha.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Alafu mwisho wa mwezi ile ikifika kuja kuleta mahesabu mimi niseme nimeporwa hela alafu niwalipe vyombo.
Mm. Okay.
Basi ndio tukajitahidi kufanya hivyo ikawa.
Kwa hiyo babu, wewe kwa kule Tanga kabila lako ni kabila gani?
Sisi tumelowea kwenye Ubondei wa Muheza.
Okay. Hivi kulowea maana yake ni nini? Kulowea.
Kuzama deep.
Deep. Okay.
Kwa sababu baba yangu mimi ni mtu wa Omani. Ni Riami, kabila ya Riami.
Okay. Uh-huh.
Lakini hata babu yangu pia alikuja kuoa huku Kutanga. Kwa hiyo babu yangu ni Mwarabu, bibi yangu mzaa baba Muhindi.
Mm.
Just imagine.
He. Du.
Alafu babangu akaja akaoa Mbondei.
Okay.
Bonge la nani ile? Etwa nani? Shombe shombe.
Shombe shombe. Kwa baba na mama bado wapo?
Hao wamefariki, wameshafariki.
Kwenu mmezaliwa wangapi?
11.
10 na wewe ni wangapi?
Mimi wa mwisho.
Wa mwisho.
Yeah.
Ha.
Na wa kwanza yupo.
Wa kwanza yupo.
Ndo alikuwa meya Kisauji wa Tanga. Hujasikia meya?
Ah, okay.
Yes.
Ah. Kwa kwenu wote mpaka sasa wapo au kuna ambao wangapi wamefariki?
Wengine wamefariki fariki. Kafariki Batuli Ali, kafariki Dibu Saida. Yeah.
Okay.
Wanne hao.
Alafu kuna mmoja nasikia ulikuwa unaimba naye kwenye bendi pia.
Fatuma Kisauji.
Na amefariki eh?
Yeah, amefariki.
Wow.
Yeah.
Inna lillahi.
Sote ndio njia yetu moja. Wala tusichukie kufa kwa sababu usichukie kitu ambacho kipo.
Mm.
Umeona eh?
Mhm.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa babu, tukiachana kwanza na stori hizo. Yaani siku yako, yani wewe ukiamka. Yaani ndio umeamka. Kwanza unaamkaga saa ngapi?
Sina ratiba maalum, itategemea nimelala saa ngapi au siku nina show au sina.
Mhm. Yeah.
Lakini piga huwa mimi hata nilale saa 10, saa 12 lazima niamke kidogo.
Yeah.
Niamke kidogo.
Saa 12 unaamka kwa ajili ya mazoezi au?
Yani mwili ushazoea. Ushazoea hivyo.
Kwa hata ukilala saa 11
Ile jua likianza kutoka tu, utashtuka kidogo afu utafanya mambo fulani, unaona usingizi unakuja wenyewe.
lazima.
Kwa hiyo
Okay. Na usafi ndo anakuja mtu anafanya.
usafi mara moja moja. Sasa sina wageni wengi, kutachafuka saa ngapi?
Takuchafuka.
Mapazia, vioo vya madirisha ya vioo, full AC.
Naona. Safi. Hapa ni kwako kabisa ama umepanga?
Labda hapa ni kwetu lakini nimepanga.
Yaani ni kwenu lakini umepanga. Unamlipa nani sasa kodi?
Najilipa wenyewe.
Eh?
Sinatoa mfuko unatia huko. Yaani sitaki kulemaa kuishi yani ile kwamba udumae.
Eh.
Watu wengi niliwaambia kwamba mimi sihami kwetu, hawajachimbua ndani, wao wanasema tu fala ili zezi mpaka leo naishi kwao.
Uh-huh. Eh.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini kwa unamlipa nani kodi? Unajilipa mwenyewe?
Alafu tunagawana. Sasa nikasumbuane labda na mtu huko tukapange au nini, kwa nini nisipange kwetu au niweke mpangaji anisumbue?
Kwa unalipa shilingi ngapi hapa?
Hiyo siri yangu sasa.
Hivi umetumia muda kutengeneza ndio inavyotengenezwa hivi?
Au kahawa hii kama espresso ile inauzwa mahotelini.
Au hii ni kahawa maalum? Mahotelini ile cappuccino.
Hii kuna cappuccino, kuna espresso. Mimi hapa natengeneza espresso ya mkono handmade, na inakuwa tamu sana kuliko kawaida.
Okay. Wewe natumia muda process yake.
Sio muda kwa sababu unaniongelesha.
Eh. Sasa mimi nikitaka hapo nikunyanyue, si tutakuja kutengeneza baadaye.
Tena nakutengezea hii utembee nayo unywe nayo.
Haina shida, haina shida, basi nitengenezee kabisa.
Uje.
Babu, masomo makochi yako makali, afu ni ya bei sana haya. Kwa mtu ambaye anajua masofa. Haya ni ya bei sana. Uliletewa na ndugu zako kutoka huko Ulaya ama umenunua hapa?
Hapa hapa kununua Quality Center tu pale.
Milioni ngapi?
Sikumbuki mimi hela, mimi na hela jana mkiniuliza maswala hayo. Umeona hata unauliza cheni nashindwa kujua.
Hujui, unasahau.
Ukianza kucalculate sijui hiki nimefanya hivi, utaanza kujitia ma stress. Hela yote ile Wewe una raha na kitu fanya.
Eh. Okay.
Umeona eh? Vitu sometimes mimi nikiamua na tap naenda kununua vitu fulani, nitanunua vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unapata discount, huwezi kukaa kusubiri kuangalia kijiko kilikosti bei gani.
Hapo decoration zako kama za Kiarabu Arabu yani. Yani kama yani ndani kuna Uarabu yani.
Si culture ile pale kuna African
Ile Afrika, lakini kuna Uarabu fulani ukijumuisha na hii harufu vikao hivyo hapo, basi unajikuta kabisa upo zako huko
mchanganyiko. Sasa mimi si Riami bwana, mimi Oman Air.
Oman Air. Ah.
Unaona bwana? Yeah.
Hivi kitaulo chako leo sijakiona.
Kitaulo nimekiacha muda mrefu unajua.
Yeah. Kwani na kile kilikuwa tayari ni icon yako.
Wajua ilikuwa kuna mambo mawili, kuna babu wa kitaulo na babu wa TikTok. Kwa hiyo katika kuangalia comment za watu nikaona ya babu wa TikTok imebidi ikae pale.
Babu wa TikTok.
Umeona eh? Sasa hii bana, hii hapa kahawa.
Hii ya kwangu hii.
Ehe.
Mashallah. Ah, hakuna.
Kikombe hiki ni cha Kiarabu.
Okay.
Sawa?
Kina masharti.
Ehe. Unaona hivi huwezi kukishika na mkono wa kushoto.
Lazima mkono wa kulia.
Lazima mkono wa kulia. Unaona ndo hivi.
Sawa sawa.
Sasa ikitokea ukiangusha basi sijui itakuwaje.
Msemi gharama yake shilingi ngapi?
Hayo sio mimi sijui, lakini nakipenda tu.
Tamu. Tamu. Mbona yako iko wapi sasa?
Si hapa nimetengeneza.
Mbona yako haina kama hii?
Haina nini?
Kama maziwa fulani hivi.
Si haya au uone?
Au kwa sababu hii kwa sababu naona huko.
Unaona.
Okay. Sawa babu, basi mimi nataka sasa kitu sehemu gani hapa unapapenda hapa? Yani katika hizi zile unacho kama ni pale hapa, wapi unapapenda zaidi?
Hapa nilipokaa ndo napapenda. Hili ndo kochi la babu hili.
Hilo kocha la babu. Ah, hii natikisika tikisika.
Natikisika, ukitaka kufyatua ulale unalala. Unagusa tu huku kata.
Ah, okay.
Oh, mashallah. Basi raha tu.
Mashallah. Naona.
Kaburini utazipata hizi.
Ah, kuna
Kula bata mpaka kuku wenyewe waseme shikamoo.
Babu, chumbani kwako wapi?
Hey, unataka chumbani? Chumbani siwezi kupeleka.
Kwa nini? Nataka tuone babu akiwa amelala vile akijisnap, tunaona. Pengine kuna mtu mwingine anasema hapa babu pengine hata sio kwake, hapa hotelini.
Acha aseme hivyo hivyo. Lakini kila kitu kina mipaka. Kwa hiyo kamera unaiona pale studio kule uani nini jikoni umetaka kufanya.
Basi tuwenzetu nje.
Let's go.
Unitembeze kwa. Kwa hiyo babu ukipiga ni lazima utoke nje.
Kupika. Jiko liko.
Sema hapa nilivyoingia tu mbwa amelia, hata piga pa kelele.
Wako kwenye banda lao.
Hii chuma yako? He, mbona sasa umeificha hii kama mtoto?
Si vumbi, nilikuwa Katavi nimesafiri inabidi.
Ah, kwa ukata hii haitoki.
Unataka kuiona?
Benz, Mercedes Benz. Ha, hii babu unatembea nao muda gani?
Hmm?
Hii unatoka nao kwenye mtoko gani?
Ah, napoamua tu. Sina wizara maalum.
Eh.
Yeah.
Kwa ile ya nje ile nimeona kwenye CCTV kamera ile.
Ile kwa ajili ya bendi, kazi, wasanii. Ah, hii hapa.
Ah.
Ah, ngoja nikufungulie mjukuu.
Kwani una wasanii wangapi kwenye bendi?
Watano.
Watano.
Yeah.
Wa kike wangapi?
Mmoja tu.
Mmoja tu.
Eh.
Okay.
Toa hapo kwenye kioo. Ichomoe kidogo.
Ah. Kwa hapa hutaki rangi ichubuke. Yaani kuna bati lakini bado umeifunika.
Vumbi si unajua
Vumbi si unaosha?
sasa kila siku gari nyeusi bwana kwa vumbi.
Alafu kitu kipya ujue EGU.
Mm.
Yaani juzi tu hata mwaka haina hii.
Miezi miwili tu.
Sasa hivi milioni ngapi?
Ha?
Milioni ngapi?
Sijui 28 kama hivi.
Eh. Ah, babu kweli mziki unalipa. Mziki unalipa.
Urithi pia upo.
Na urisi. Hawatoki babu hapo.
Ah, tena ni vile leo tumeenda kupiga kura tu hawajakuja kusafishiwa.
Hmm?
Kuna mtu anakujaga.
Ah, sema hapa hawezi kulia kwa vile niko na wewe.
Yeah.
Mm.
Okay.
Ehe. Huko jikoni kwa babu kwa kiamua. Hivi ukiingia huko lazima upike nini? Yaani chakula chako ambacho kwa wiki huwezi kukosa kupika ni nini?
Ah, sipiki kwa ratiba kama hizo.
Lakini chakula chako ukiingia jikoni unapika hasa nini? Sema unaonekana hujapika muda babu huko.
Nimesafiri unajua. Sasa si nilikuwa na niko mikoani rafiki yangu. Nilimwacha fundi kapiga piga rangi huku kidogo alikuwa na nini nini, jiko lipo nini.
Mashine nimeiona ya kufulia.
Sasa nataka nini?
Jiko hapa ndo unapika hapa.
Napika.
Hamna chochote kitu. Ah, kumbe
Hamna. Nimeingia juzi tu kutoka Katavi.
ile ndo mashine yako unaniambia ya kufulia ile.
Oh yeah.
Sasa vitu kabisa hivyo hapo nimeviona. Kumbe kwa umekuwa umefanya mwenyewe ukarabati.
Sema Samsung wananipenda
Wanakupenda? Kwani wanakupaga punguzo ya ofa?
kubwa sana. Maana mimi TV yangu Samsung, sijui nini Samsung, hii nini simu.
Unakusudia au unakuta imejitokeza tu?
Imejitokeza tu sijui kwa nini yani.
Eh, inakuwa hivyo, sijui kwa nini. Eh? Babu takataka zako ndo hapo unaweka.
Hili linasombwa ile takataka zenyewe zinakuwepo baada ya mwezi sijui.
Takataka zenyewe. Huku wapi huku?
Wapi?
Huku.
Huko kuna public toilet na store.
Ambao unaweka vitu. Vyombo unaweka gapi? Vyombo vya bendi.
Viko studio kule.
Ah, tutaenda studio. Ambapo ndo huko unaunganisha mambo yote.
Mm.
Okay. Ngoja tuone kabisa na store ya babu. Ah, huko ndo store ya babu. Ngoja unaweza kukuta huko nikakuta hata mali yoyote nikapewa.
Hamna, nimetoa toa vitu vyote huko.
Vitu vyote umetoa.
Yeah.
Eh. Sababu ndani kumetulia kimya.
Yaani kimya kabisa. Speaker kubwa hiyo.
Kwani speaker generator hii?
Ah, kumbe wajua basi.
Hey. Kwa babu wewe ni mwema ukikatika kwako direct.
Ala.
Ah, babu wewe unajipenda wewe. Wewe kweli babu wa sasa hivi.
Hey guys, are you good?
Mm.
You're good buddies. Niwatoe?
Ah, usiwatoe. Usiwatoe wapi?
Yeba yeba.
Eh, usiwatoe, usiwatoe, usiwatoe. Ehe. Kwa babu huku hata bibi yetu mdogo mdogo aje kukutembelea kweli. Huku ndo wapi uliniambia?
Studio.
Ah, kwa hiyo migoma goma yote ndio inatokea hapa.
Hey.
Na producer mwenyewe.
Ah, nimeungana na vijana wa Bongo Flava, maproducer wa Bongo Flava.
Ah, wanakuwa wanakuja.
Yeah.
Okay.
Napenda sana kushare idea za zamani tuchanganye na za sasa, umeona?
Ndio sasa. Mm. Kwa hiyo migoma yako yote ile inatokaga hapa.
Sijifanye. Yeah.
Safi. Ah, vyombo ndo niliambia vipo huku.
Yeah.
Na hapa wewe huyu.
Hey, a long time hiyo.
Ili kwa wapi?
Jolly Club hiyo.
Ndio wapi huko?
Ishakufa karibu na the Grand Casino kule mjini.
Eh, hapa babu nywele zako nyeusi hapa.
Hey, 2001 hapo na mbili.
Kumbe hata sio mbali, sio zamani sana.
Yeah.
Ah.
Karibu bwana, karibu sana.
Hapa ndo tunaweza kukaa, hapa ndo tuna nanili.
Natia mavoko.
Hapo unaweza kuna mimi kama mfano nikaonekana naimba.
Kwa nini mwana?
Unaweza sauti yangu nikaisikia labda nikiimba nakuwaje?
Wata
Oh, nani zile ziko wapi?
nini?
Sasa wewe huoni hapo?
Au hamna kuvaa ile?
Huoni?
Ah, Ela wa alama. Usanii nao kazi. Kwa hiyo babu, hivi sasa hivi vyombo havijatoka vina muda gani?
Vyombo vimerudi juzi kutoka Katavi. Lakini sichukui vyombo vyote wakati naenda mikoani.
Ah, Katavi. Okay.
Nachukua kinanda, gita tu, microphone zangu nilizozizoea basi.
Hivi unajua babu, kuna watu mpaka sasa hivi wanasema babu wa TikTok ujue kafungiwa.
Aya.
Umeona?
Si nimeshafunguliwa jamani.
Umeshafunguliwa tayari eh? Ehe.
Shamalizana.
Kwa sasa hivi huna deni lolote na BASATA.
Hapana.
Ah.
Hamna deni.
Mwanzoni wali kupiga miezi 6, si ndio?
Showbiz.
Kupiga miezi 6, si ndio?
Na fine milioni 3.
Na faini milioni 3. Baadaye ikaja ukatolewa miezi 6, ukaambiwa faini milioni 5.
Yeah.
Kwa milioni 5 ushalipa.
Ah, tayari zamani.
Kweli?
Mwanangu Chief Godlove kanilipia mbona siku ya pili tu.
Ah, Chief Godlove kalipa.
Kalipa.
Ah.
Ananiambia babu usisumbuke.
Ah, Godlove ametisha. Ametisha.
Yeah.
Kwa umeshalipa kabisa, yani hakuna tatizo lolote. Na ngoma mpya watoto, afu leo nimeona umenitumia watoto 2000.
Goma jipya umelitoa last week.
Hebu replay kidogo. Ulisikia watoto 2000. Watoto 2000 wamefanyaje?
Watoto 2000 wana maajabu yao. Ndio hiyo.
Watoto 2000 wana hatari hao.
Mwanamke si mavazi, tabia, umbo wala sura, bali kuna kubwa kazi yahitaji usogora, inahitaji ujuzi wenye kukuruka kara, na ukiwa lezi lezi waweza ikosa kura.
Waweza ugosa. Aya, naijua hiyo nyimbo hiyo.
Watoto 2000 mwatwambiaje? Katavi kiliwaka,
Eh.
kushoto kulia, kulia kushoto, hapo kati na kati, hatari hatari go.
Watoto 2000 hao.
Mama kati hatari hatari go.
Katavi ilikuwa balaa. Kwa hiyo babu, hebu tujikumbushe. Ujue kuna mtu mmoja kwenye comment alisema, kwani babu wa TikTok amefungiwa akafanya nini, kafanya nini, kafanya nini, kafanya nini? Hebu yani ilikuwaje? Yani sababu ya kufungiwa ni kitu gani?
Kufungiwa? Sasa huyo anauliza swali kama hilo, ana maana hafuatilii, ataka kila siku tutoe taarifa ilitokeaje.
Kuna mwingine unajua hajui kabisa. Na anaamini kwenye interview ndio leo anasikia kwamba babu wa TikTok alifungiwa kwa sababu gani. Ila habari ya kufungiwa anajua, lakini kafungiwa kwa sababu gani anajua, labda kuna video, hiyo video ilikuwaje?
No, tulikuwa nje kwangu tu kwa babu hapo, mara nyingi tunaitana tukifurahi, washikaji wa nyumbani nini mitaani. Kwa hiyo baikoko ni ngoma zetu za asili. Unaona eh? Sasa huwezi kujua pengine ilikuwa ni pombe au nini. Kwa hiyo viuno vilikuwa vikipigwa pale, babu kakatiwa viuno, basi wahusika wakaona kwamba sio jambo sahihi.
Okay. Afu nikakuona ukaomba msamaha pia.
Yeah.
Safi.
Kwa sababu mimi kwenye maisha yangu tangu nimeanza sanaa sijawahi kufanya kosa lolote. Umeona eh? Na binadamu hatujakamilika.
Okay.
Sasa ile adhabu ilini pain kwa sababu mchango wangu mimi kwenye hii taifa na serikali ni mkubwa sana, ambao hauangaliwi wala. Kwa hiyo anyway, likupatalo patana nalo, watu wa Tanga tunasema.
Wasema hivyo.
Mimi nikimpa wewe nikikwambia hapo wewe, hebu wewe si ushazoea kumhoji msanii au nani? Mimi nikuhoji wewe. Na ukipatia mimi nakupa 100,000 hapa.
Nikipatia kujibu.
Na ukikosea unipe 50,000.
Pazito hapo. Pazito.
Pazito vipi sasa?
Sasa mimi nishazoea kuhoji.
Okay, sasa mimi nakupa wewe, wewe mchambue babu tangu kaanza sanaa Mpaka hapa kaja kufungiwa. Mchango wake kwa taifa na serikali ni upi?
Mchango wake kwanza kwa taifa na serikali, kwanza babu naamini analipa kodi. Sawa. Naamini pia babu katika bendi yake ameajiri vijana watano kama alivyosema. Kwa hiyo wale vijana watano wanaendesha familia zao kupitia babu. Sawa. Lakini pia mchango wake mwingine ni kutuburudisha, kutuelimisha kupitia hizo hizo nyimbo zake. Sawa. Vitu kama hivyo.
Kafanya mambo mangapi kwa serikali ya Tanzania?
Mambo gani babu?
Mambo ya kujitolea, ni bure, bila malipo, bila nini, lakini kwa kuipenda tu serikali na kayafanya haya.
Hivi babu, hauna nyimbo kweli ulioimbia serikali? Si zipo?
Sasa wewe mbona unaniuliza mimi? Mimi nakupa hizi hapa, utaenda kufanya wewe mwenyewe.
Ehe. Ehe.
Nikuanzie mbali sana kidogo, ngoja nitakuonyesha moja moja. Unakumbuka hapa pameandikwa nini? Ukimwi.
Ukimwi ndio.
Miaka 6 iliyopita, si ndio?
Yes.
Nafanya matamasha ya ukimwi, kuhamasisha, si ndio?
Aha.
Kuhamasisha huo ukimwi, na nakumbuka mgeni wa heshima alikuwa nani? Ummy Mwalimu, mheshimiwa, umeona?
Nimemwona hapa picha yake. Ndio.
Anyway, utakwenda kuyapanga wewe mwenyewe, lakini mimi nakuonyesha nitakaloliona hapa. Unaona? Hizi ni hamasa za bure tunajitolea.
Ndio.
Okay? Hii inatunga juzi tu na Mama Samia, we hujui tu.
Inaitwa wewe hujui tu Samia.
Hapa huyu Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na hapa yuko kwenye Chama cha Mapinduzi ambapo wanatumia wimbo wa babu mjini Tanga.
Ndio. Ndio.
Ni faida hizo nazo.
Faida hizo kweli.
Hii mama nimemtungia mitano tena. Hii hapa babu alitaka kuanzisha kipindi kama cha talk show. Kuna elimu, utani na burudani ndani yake. Bendi yangu ina perform afu nawafundisha watu kuhusu muziki. Michango hiyo. Rest in peace Magufuli, tunajitolea kutunga.
Okay.
Hizi ndo talk show. Hapa nilimchambua Mheshimiwa Kikwete. Ukiingia YouTube utaziona hizi. Nimetunga kuhusu masuala ya utalii, kusifia.
Yeah.
Huu ubunifu wa babu kupiga mziki ndani ya SGR.
Oh, okay.
Umeona?
Ulipiga ile.
Nilitoa idea hii na ikafanya kazi vizuri sana.
Babu una vitu vingi.
Umeona? Hizi zinajirudia zile za talk show.
Babu una vitu vingi.
Umeona? Treni kama hii hapa mifano mizuri sana. Huu wimbo unaitwa Bia Tamu. Huu wimbo ni wa msanii Marioo mwanangu.
Ndio.
Lakini watu alipoutoa hawakuuelewa. Lakini mimi niliposikia mara moja tu YouTube nikasema hapana, wimbo lazima niuimbe. Nimeuimba kwenye show, wimbo umekuja kupata tuzo 5.
Du, bia tamu.
Sijui umenielewa eh?
Ndio.
Yeah. Hii hapa bendi ya Twanga Pepeta, wimbo wa Jirani.
Jirani ule.
Nimekuja kuimba mimi, vijana wengine walikuwa hawajui kama kuna bendi inaitwa Twanga Pepeta.
Kweli.
Umenielewa eh?
Muda mrefu.
Kwanza ni michango ni mingi, ni mingi mno. Kwa hiyo utabidi unipe 50,000 kwa kuchambuliwa hivi.
Kwa kweli. 50,000 tutajua tunaitoaje. Babu, hivi bendi yako unaweza ukawa willing labda kutaja mtu akiitaka ni kiasi gani au ni siri?
No, siwezi kutaja maximum au minimum kwa sababu kila kitu kina taratibu zake. Yategemea function ya aina gani, yategemea ni contract, yategemea ni harusi, yategemea ni NGO, yategemea, umeona eh? Kwa hiyo bei zina differ.
Okay.
Umeona eh? Yeah, hatuna fixed kwamba ukimtaka bila milioni 10 umpate. Yeah.
Okay.
Yeah.
Nani cut. Nataka pia tusishie hapa, pia tutoke nje tukamalizie story kwenye kibaraza. Umeona? Kwa mimi hapa nitaanza kumwambia babu, hivi babu huwaga unapata muda wa kutoka nje labda ukapunga upepo? Unatokaga kikawaida, twende kikawaida. Unatoka nje, unakaa.
Yeah.
Nataka tukamalizie story kwenye kibaraza. Haya, uko tayari? Sawa bwana babu, hizi babu bwana nimeziona. Lakini hivi babu nataka nijue. Unakuta nakusikia sana ukizungumza kwamba kuna watu wanakuja kwenye comment wanaongea wanayoongea, lakini na wewe pia unawajibu. Kuna moja pia comment niliona kuna mtu aliongea kwenye video yako ukamwambia subiri, yani kwenye video ijayo ndo utafurahi zaidi. Hivi watu wanapokuambia babu, kwa nini unaingia TikTok, achana na hayo mambo, waga mwanzoni ulikuwa unakasirika, unachukia ama ulikuwa unajisikiaje?
Miaka ya nyuma nilipaniki kidogo kwa sababu unajua mimi mitandao naijua miaka mingi. Unaona, kabla mingine haijaingia hata huku Tanzania, huko Unyamwezini mimi natumia mobile phone mwaka 97 bwana.
Yeah.
Yeah. Oh.
Facebook enzi.
Facebook umeona kuna zile zinaitwa nini? Vitu vingi vilikuwepo.
AOL, Messenger.
Haya.
Umeona eh? Sasa sikuwa mgeni, lakini nilipanic kitu ile kwamba sasa wewe waonaje tofauti ya mtu mzima kuwepo kwenye mtandao? Huyo aloutengeneza mwenyewe ni mtu mzima, we mtoto kakuletea ufaidike.
Ehe. Okay.
Ukikwama ule mtandao wewe waweza kuutatua bila mtu mzima.
Haiwezekani.
Sasa wewe umeajiriwa huko ofisini kwako, umekuja kumhoji babu. Hiyo mnaotumia waliowaajiri nyinyi si ni watu wazima?
Ndio.
Wasingekuwepo.
Mambo yasingekuwepo.
Umeona? Kesho wewe utakuja kuwa na wewe una sehemu yako, ushakuwa mtu mzima, unaajiri vijana.
Ndio.
Sasa waitumie mitandao vizuri. Kwa kusema kweli, kwanza nilipanic, lakini nikaona ngoja niitumie hii kama ni fursa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nakumbuka hata Nelson Mandela alitiwa jela ndo akaja akawa rais. Kwa hiyo mimi kutukanwa pia pengine ndio kiki zenyewe.
Sasa wakati nakuja kwako, watu walipokuwa unashuka wanaona gari yako, watoto wakawa wanakuita Kisauji, Kisauji, Kisauji. Hivi unaishije kwani mtaani na majirani, watoto? Kwa sababu nimeona watu kama wana upendo sana na wewe.
Yeah, upendo upo. Sema tena umenioji hilo swali, ilikuwa nilitoa kwenye TikTok yangu lakini ngoja nikupe wewe. Hakuna binadamu atakayependwa na watu wote. Nazo video ushahidi kabisa, kuna watoto hapa mtaani walikuwa wanamjua kabisa ratiba za babu, anatoka saa ngapi, anaenda kazini juma ngapi. Kwa hiyo wanasimama barabarani tu waniite tu babu ya TikTok, umeona? Sasa mimi ndo wanarekodi na hifadhi. Sasa kuna mara ya kwanza nikaona wamehama ile sehemu wanaoniita, wakasogea mbele. Umeona? Wakaenda wakaniitia mbele. Nikajiuliza what is going on? Nikawarekodi vile, alafu wakapunguza volume ya kuniita babu wa TikTok. Umeona? Nikajiuliza maswali mengi sana, nikasema ngoja let me see another day. Wakasogea tena mbele, wakaniita kwa nguvu, mimi nikabidi nisimame.
Zaidi.
Siku zote huwa sisimami, napunguza mwendo, tunawapa hai. Lakini siku ngapi, mbona siku hizi mmekuwa wanyonge sasa? Kina mama wanatukataza tusikuite. Hebu just imagine. Upendo wa watoto hatufai, na, yani kama vile wamekatazwa.
Kwa nini sasa amekatazwa nadhani?
Ndio sababu sijui. Ndio maana nikasema usifikiri kwamba utapendwa na watu wote.
Okay.
Sasa upendo wa mtaani ni mkubwa sana, sio hapa tu mitaa, yani yote inaonizunguka.
Kwa hiyo unakaa nje, hebu twende, unakaa nje yani labda ukapunga upepo ukapiga story na majirani.
Mara nyingi tena almost daily, sehemu ninafanya mastori ya babu.
Ah, mara nikajua labda pale unaenda tu kwa ajili ya kupiga mastori.
Ndio kijiwe cha babu hicho bwana.
Babu, hicho ndo kijiwe chako.
Yaani nikisafiri mtaani wanaumwa.
Wanajua pia kama babu hayupo.
Oh.
Na unapendaka kukaa wapi? Chuma hiyo ya ofisi. Njoo kwanza ushuti uone chuma ya ofisi imebrandiwa kabisa. Hii hapa hii. Njoo hiyo imebrandiwa kabisa. Eh? Babu wa TikTok, Bablom Trio Band, Salum Kisauji, Bablom Kisauji, Bablom Kisauji. Umeona? Chombo ya babu. Yule.
Wewe nilishakukataza leo unarudia na kutandika makofi. Na kutandika makofi leo.
Nimekana sana uchaguzi na uchaguzi uko tukuta nje peke yake. Zamaradi huyu mtu mkubwa, anko TikTok mkubwa, anko mwache nje, nimemkaribisha. Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Jina langu mimi nani?
Jina lako nani?
Hujawambia?
Hapana.
Semedi.
Semeri kumbe unaitwa.
Bwana Zamaradi hapa anko wa TikTok hapa geti ili hapa alikaa peke yake hapa.
Anko TikTok. Okay.
Mambo ya siasa
Basi napiga naye story kwanza. Baadaye nakuja.
bado inaendelea. Sasa anko yazo unaiti makofi.
Ah, kupigi makofi. Nenda basi.
Hajajua eti kinachoendelea.
Basi.
Alafu kuna senga senga nyingine. Mimi international hatari. Kipindi chako Zamaradi kile, zamaraditv.
Ah, Hatari.
Hatari.
Poa basi.
Anko mtoe vizuri.
Haondoki huyo, ndio maana nimetaka kumtandika makofi, hataondoka mpaka apate moja tu.
Kusema
Ah.
Twende.
Wewe babu ukamtia cha ukweli ujue. Babu ujue kama kimeingia kweli kile.
Kweli.
Anko mkorofi.
Si unamwona?
Sema kweli. Sema kweli.
Bana, meza alikuwa tukizungumza ndio hii hapa, meza ya babu.
Meza ya babu hii.
Story tunapigia pale.
Twende basi tukakae kule tupige tumalizie stori zetu.
Na tuanze.
Sasa wewe unamkera babu. Aya, babu sasa mimi nataka nini uje? Watoto 2000 wengine hawajui. Yaani ile hujaanza hata TikTok wala nini.
Yaani ilikuwaje? Afu na kile ambacho kilikupeleka viral boom kwenye TikTok ukatoboa ilikuwa ni nini?
Ujinga wao.
Ujinga wao upi?
Si ujinga kuto kuelewa vitu.
Video gani ambayo ilipeleka babu akajua babu wa TikTok afu akajua kweli hii ni fursa?
Shaanza kujaribu kutaka kusahau.
Muda.
Waliingia tu vijiustadhi na vijidada, rudi kwa Mola mzee, sijui nini, unaona?
Tukae basi hapa.
Ndio hivyo.
Nakwambia rudi kwa Mola. Ukaona ishaye kufika time ukasema bora nifute hii TikTok nifanye mambo mengine.
Sikutaka kuwahi kufuta, lakini nilijipa muda kidogo, siku mbili tatu. What is going on? Kwa sababu ile jambo lilivyoingiliana mpaka watoto wangu wakanichukia kwa fitna za marafiki zao.
Okay.
Muoneni babu yenu anavyoadhirika huku, baba yenu sijui nini.
Du.
Umeona? Kwa hiyo baada ya siku tatu ndo nikatoa ule wimbo wa box la karata. Sasa ule wimbo ulipotoka ndo watoto wangu wakaniambia, da, baba kumbe sanaa ngumu, endelea.
Haya. Hivi watoto wako walisha kupigia simu baba acha.
Wale marafiki wao unajua, wanawazunguka, muoneni baba yenu anaathirika huku nini.
Walowazunguka wale. Du.
Unaona? Kwa hiyo walipaniki wao kuliko hata mimi, lakini nilipotoa tu ule wimbo wakaniambia, baba kweli sanaa ngumu, endelea.
Kitu gani ambacho kiliwahi labda mtu alicomment ama kilitokea, yani hicho kilikwisha nguvu, yani ukasema da, yani hiyo ilikuuma. Yani ukaona pamoja na ujasiri wako lakini ukaona hapa kweli nimeshikika.
Kwa utu uzima wangu mi comment hazinipanikishi. Kwa sababu gani? Sometimes mtu aamua tu. Unajua nishapata comment moja nilipomjibu mtu ananiambiaje, mimi nilitaka unijibu. Kwa hiyo huwa wanafurahia kujibiwa kumbe.
Okay. Na ushe kupata kitu ambacho kwenye maisha yako huwezi kukisahau hata kama sio kwenye mtandao, yani kitu labda uliwahi kusingiziwa ama kiliwahi kutokea kwa bahati mbaya ama kilitokea kweli, lakini hicho kitu ni kikubwa ambacho mpaka leo hutakisahau kwenye maisha.
Tabia za kibinadamu ziko hivyo, lakini mimi nafikiri nimeumbwa tofauti.
Yeah.
Mimi huwa siweki vitu akilini. Nafikiri pia ndio maana kinanisaidia mimi kutoku labda kuzeeka haraka.
Okay.
Umeona, mimi ukiniudhi sana na hesabu umekufa.
Okay.
Hata nikikuona mwakani hivi nashtuka, wewe uko hai bado? Umeona, sasa kwa sababu mimi naamini ilikupatalo wewe patana nalo, liwe zuri liwe baya. Ujinga wa watu wengi ni kwamba akifanikiwa anakula bata na marafiki zake na mashoga na nini. Akipata tatizo eti anamwachia Mungu. Mbona ukipata ukila bata huendi na
Uweke kwa Mungu.
Umeona? Sasa unapopata mitihani ikabili tu, that's all. Mimi siweki vitu kichwani.
Okay.
Yeah.
Babu bwana, sasa hivi rasmi mnaotuangalia, babu kashamalizana na BASATA, ameshalipa na sasa hivi rasmi ameanza kazi. Kama mnatenda huko kwenye harusi, sijui kwenye hoteli, mpigieni tu simu, mtafuteni Instagram, TikTok, hivyo. Na wimbo mpya watoto 2000. Babu, tumalize na chochote.
Hii hapa BASATA.
Ehe, njoo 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 njoo. Jamani, hii hapa malipo yamepokelewa kwenda BASATA. Ankara hiyo hapo, kiasi sifuri ziko ngapi hizi? 1 2 3 milioni 5. Risiti ndio hii. Ah, babu kweli kamalizana nao BASATA. Sio parefu babu.
Kawaida.
Tano parefu.
Parefu hakuna mahali pafupi, hata laki parefu. Umeona?
Kwa babu sasa hivi ukiona tena kwenye Baikoko ameleta hivyo vitu kidogo unaambia jamani.
Sitoacha kucheza ngoma za asili eti kwa sababu nimeadhibiwa, hapana. Kama ilikiuka tutaweka, lakini hatuwezi kuziua hizo ngoma. Kuna
Lakini utacheza kwa style fulani hivi za
mimi sio mchezaji, mimi nilikuja kuchezewa.
kwa au
Na wale ndio ngoma zao sasa.
Na ilikuwa hapa hapa nje.
Hapa.
Jamani tena kwako kabisa nje.
Sikuwa stage kwamba na perform, nilikuwa niko kwenye private functions.
Okay.
Yeah.
Basi babu, sisi tumeshukuru leo tumekuja nyumbani, nimekunywa kahawa yako. Yaani kahawa kama umekunywaga chai nzima. Yaani kama chai na chapati. Nguvu nimezipata. Chochote cha kumalizia na mashabiki ili niondoke.
Mimi huwa simalizi na huwa nawaaga tu, tutakutana next time, kwa sababu mambo hayaishi, yataisha ukiwa kaburini.
Umalize. Mambo hayaishi.
Wewe usichoke kuja tena tu.
Mimi sichoke, mimi nitakuwa nakuja sana.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Sawa bwana, leo tulikuwa tuko Magomeni hapa kwa babu yetu, babu wa TikTok, Babu Kisauji. Sasa hivi burudani ziko rasmi zimefunguliwa, babu hakuna makando kando wala tatizo lolote na BASATA kama sasa yeah, amefungiwa babu. Kashamalizana nao na tumeona. Alafu kitu ambacho ulichokuwa ukijui, babu kumbe ana msaada mkubwa sana kuisupport serikali. Yaani anahamasisha vijana, watu kwenye mambo mengi, hadi wimbo wake kamtungia Mama Samia. Imagine. Kesho saa 1 kamili tunakutana. Mimi ni Saleh Classic Mr. Showbiz, Ahmed Uwezo Benza Camera.
Kama nilivyokuambia mimi bwana, si huwa simalizi ya neno la mwisho au nini. Lakini nimefurahi. Kwa hiyo ukifunga kipindi nini babu, leo nataka niwatoe lunch.
Lunch leo babu. Unatutoa lunch?
Twendeni.
Basi mimi nikajua unapika mwenyewe ndani.
Wasanii wachache sana ukija kuwahoji wakakupa ofa na wao wanataka mbwerere tu.
Kwa lunch ndio unatupeleka
Twenze tu popote hapa hapa Mikumi.
hapa hapa.
Yeah.
Sawa, sisi ni akina nani bwana tukatae lunch ya babu wa TikTok? Tuko hapa. Kwa hiyo unapanda kwenye gari lako au kwangu tunapanda moja ama kila mmoja ende na kwake?
Ataachana huko mbele kwa mbele.
Afu tuachana kwa kweli ili tusisumbuke baadaye. Sawa?
Kwa hiyo let's go.
Haya. Nakufuata nyuma, si ndio?
Nyuma nyuma ya gari bwana.
Si ndio nyuma ya gari?
Hii ndio chachandu yake.
Somvaro.
Sambamba pilipili kwa mbali.
Hadi nimekutamania biriani babu. Hadi nimelitamani biriani kuliko pilau. Lunch maalum jamani leo na babu wa TikTok amenitoa hapa. Uoneshe na hii.
Leo Jumaa ngapi bwana?
Leo Jumatano.
Sasa msubiri mpaka Ijumaa ndio mle biriani.
Alafu watu wengi walisema na kuna ule msemo unasemaje? Ukipata hela ndio utajua kwamba biriani sio chakula cha Ijumaa au sio cha Kiislamu.
Cha Kiislamu. Hii chembe ya Mtume inaitwa.
Basi sawa. Sisi tunaendelea kuenjoy, wewe endelea kuangalia Zamaradi TV.
Showbiz